Mtazamaji wa Mafie TV, habari ya kwako na hope uko poa. Bwana, leo tunakusogezea moja ya taarifa ambayo inahusiana na mchezo mkubwa kati ya Simba Sport Club dhidi ya Young Africans ama Young Africans dhidi ya Simba Sport Club. Na hapa tunakuletea wachezaji ambao Simba anapaswa kuwatazama zaidi kuelekea katika mchezo huu ambao wanakwenda kucheza siku ya tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2025 kutamatisha msimu 2024-25 ambao tumekuwa nao bora sana hapa nyumbani, ambapo mchezo huu ndio unakwenda kuhamua nani anaenda kuwa bingwa, ni Simba ama ni Yanga atakayekuwa bingwa mpya wa msimu 2024-25. Na sasa hapa tumewaona Simba wakimaliza katika michezo yake ambayo amecheza mpaka sasa hivi 29, nyuma ya Young Africans wakiwa wamekusanya alama takriban 78, huku Yanga akiwa amekusanya alama 79. Utofauti ni alama moja pekee tu ambayo ndio inawatofautisha, lakini Young Africans akiwa na faida kubwa ya yeye kufunga magoli mengi katika michezo yake ambayo amecheza mpaka sasa hivi, ana advantage kubwa ya magoli ambayo amefunga katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Katika michezo yake 29 ambayo amecheza, amejikusanyia takriban alama 79 katika michezo 29, huku michezo ambayo ameshinda michezo miwili, ambapo ameshinda michezo 26 huku akipoteza miwili na kwenda sare mchezo mmoja, huku Simba akishinda michezo 23 katika michezo 29 ambayo amecheza na kwenda sare michezo minne na kupoteza mchezo mmoja. Ndivyo ambavyo msimamo ulivyo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa msimu 2024-25. Maana yake moja kwa moja anayepewa nafasi kubwa ya kutoa taji hili pengine ni Young Africans kutokana na timu ambayo amekuwa nayo. Amekuwa na timu bora sana katika msimu huu, na ni msimu ambao pengine wao wenyewe wanakaa wanalala wanauwaza kwamba ni msimu ambao wamekuwa bora kwenye ligi ya ndani, lakini sio ligi ya nje. Lakini ukija ukiangalia kwenye upande wa magoli ambayo Young Africans amefunga magoli takriban 71 kwa msimu mzima ambao amefunga, huku Young Africans wao magoli ambayo amefunga yanatofautiana tu magoli 9, na pengine wangekuwa wanashabiana na Simba kwenye upande wa kukusanya magoli, lakini wamempisha Simba ama wamemwacha Simba na magoli 13. Moja kwa moja ukiangalia, maana yake Yanga ni bora kwenye upande wa ufungaji na Simba wao wamekuwa bora kwenye upande wa kuzuia. Lakini ukiangalia vyote kwa pamoja ni kwamba Simba amezidiwa kila kitu na Yanga kwenye upande wa ukusanyaji wa alama, lakini vile vile kwenye upande wa namna ambavyo amekuwa akiapproach game za kwake. Sababu timu ambayo tunayo ambayo imeongoza kwa kufunga idadi kubwa ya magoli hapa nyumbani kwenye michezo mingi ni Young Africans kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Simba hajafikia hizo stage za Yanga ambazo yupo nazo. Ukirejea unakuja kuangalia moja kwa moja kwenye impact ya Yanga ipo wapi kwenye upande wa kusema kwamba ana nafasi kubwa ya kupata matokeo katika mchezo unaofuata. Cha kwanza ni aina ya matokeo ambayo amekuwa nayo katika mwendelezo. Katika michezo miwili ambayo Yanga amecheza, amepata ushindi wa magoli matano matano, michezo miwili ametengeneza magoli 10. Maana yake ni kiashiria mojawapo ya kwamba timu yake imekuwa bora. Lakini unarejea amecheza na timu ya gani? Amecheza na Tanzania Prison ambayo ipo kwenye namna moja ama nyingine ya kutafuta matokeo ya kutokushuka daraja. Obvious lazima mchezo uwe mgumu, aina ya timu ambayo wamekutana nayo. Na siku zote timu ukishakutana nayo ikiwa ni ngumu, lazima utegemee kwamba inayopambana kushuka daraja lazima matokeo yatakuwa magumu. Cha pili ni namna ambavyo Simba wanatakiwa kuwa makini na safu ya ushambuliaji ya Young Africans katika game hii inayofuata hii ya tarehe 25. Simba anapaswa kuwa makini kwenye mchezo huo ili kutokuruhusu kufungwa magoli ya mapema, kugawanya vipindi ili wao na uwezo wa kupata matokeo katika mchezo husika wa tarehe 25. Na waona Simba wakienda kuingia kwa tension kubwa katika mchezo wenyewe, mchezo ambao wanakwenda kutafuta matokeo kwa aina ya namna ambavyo approaching zinakuwa ya game, kwa sababu approach ya game ya Kagera na approach ya game ya Ken Gold ni approach mbili tofauti, kwa sababu ni game mbili tofauti kwenye mahitaji mawili tofauti. Sasa hii game ni approaching yake ni kubwa kwa sababu mahitaji ambayo yanahitajika ni mahitaji makubwa zaidi ya game ambazo zimepita, na watu wakiwa wanaamini ya kwamba Simba ndio sehemu ambayo anakwenda kuleta matokeo yake mengine mapya kwa ajili ya watu kuangalia ni kipi ambacho amekifanya kwa msimu mzima. Tayari tushaona ambacho amekifanya kwenye michuano mingine, lakini kwenye ligi kuu watu watamwangalia amefanikiwa zaidi pindi ambapo yeye atatoa taji ambalo watu wengi wanalisubiria kuangalia hatima yake itakuwa vipi. Na mimi kama sitawaona Simba akichukua hili taji, maana yake kwa msimu mzima pengine kwangu naweza kawa wamefeli kwa kiasi kikubwa, sababu mategemeo yao yalikuwa ni kuchukua taji hili, na ndicho ambacho nakiona, na mwenye nafasi kubwa hiyo anaye mikononi mwake chini ya kocha wake Fadlu Davids, na tunamjua ni kocha ambaye anajua namna gani ya ku approach game, kocha mwenye tactic nyingi, kocha mwenye namna ya kutumia wachezaji kitofauti kutokana na game kubwa, big game. Tunamuona Fadlu Davids akiwa ni mwalimu ambaye amekuwa akiwapa matokeo bora sana Simba Sport Club, na hichi pengine na kitegemea kukiona katika game inayofuata dhidi ya Young Africans kwa aina ya matokeo ambayo amekuwa nayo, pengine kushinda goli moja dhidi ya Kagera, maana yake anaweza ikawa hakutumia energy kubwa. Sehemu ambapo anataka kwenda kutumia energy kubwa ni kwenye mchezo dhidi ya Young Africans, ambapo ndipo watu wengi wataangalia kile ambacho mwalimu amekuwa anatamani sasa kukiona, akili, mbinu, kila kitu ambacho mwalimu anataka kukifanya anakwenda kukifanya kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Naamini hilo. Bwana, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali ambazo sitakuwa tunakuwekea hapa ndani ya Mafie TV kwa kila update ambayo inajitokeza.